Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana alikuwa na show yake huko Korogwe. Siku ya jana niweza kuchanganya mafaili. Nikasema bwana alikuwa na show Kenya, badala ya kusema alikuwa na show Korogwe. Kwa hiyo manake mambo yakaenda ndivyo sivyo. Haya. Zuchu bwana alikuwa na show yake huko Korogwe na kuna kipande hapa cha video katika hiyo show. Zuchu bwana alikuwa anaongea maneno ambayo kiukweli yameleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kusema kwamba amemkabidhi mbwa mmoja moyo wake, lakini anaukwangua vile ambavyo anajisikia yeye. Unaona bwana kwamba amemkabidhi moyo wake mbwa mmoja hivi, lakini anaukwangua vile ambavyo anajisikia yeye. Anakuwa na wanawake wengine. Leo utamsikia yuko na Fantana, kesho utamsikia yuko na Hamisa, kesho utamsikia yuko na Zari, mara anarudi tena kwa nani, mara huyo yuko Omani, mara sijui London, ameonekana na mwanamke mwingine, ana kisi na mwanamke mwingine. Kwa hiyo anaukwangua moyo wa Zuchu, anauharibu moyo wa Zuchu, anauumiza moyo wa Zuchu huyu mbwa. Unaona bwana, yani Zuchu mpaka amechukia, ameshindwa hata kusema nimemkabidhi moyo wangu Diamond Platnumz, lakini anaukwangua. Anasema nimemkabidhi moyo wangu mbwa mmoja, lakini anaukwangua vile ambavyo anajisikia yeye. Sasa watu wanasema kwamba kuita neno mbwa maana yake wanasema ni kivumishi au ni kitenzi, sijui cha nini, kwamba yani ni ametumia mbadala wa mtu msumbufu, mtu msaliti, mtu asiyekuwa na kujali hisia za mtu. Yani anaukwangua moyo wa Zuchu. Naona bwana. Sasa kuna video hapa, hebu nadhani tusikilize hapo, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu. Mnamjua nani? Sio hata huyo. Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu. Mnamjua nani? Sio hata huyo. Kuna mbwa nimempa moyo wangu sasa hivi anaukwangua tu. Mnamjua nani? Sio hata huyo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mbwa ni nani huyo tena jamani? Mbwa ni nani? Huyu akaja akasema ndio maana siku zile aliyumba, watu wakazani kalewa, kumbe alikuwa anataka kubweka, maskini. Huyu akaja akasema ngoja nilale, kesho kanisani saa 11 ibada ya madrefa. Huyu akaja akasema kwamba da, unamaanisha anamaanisha kuamsha gari saa 11 ni kama ibada kwake. Huyu akaja akasema kwamba mbona Konde Gang huwa uposti sana. Okay. Huyu akaja akasema kwamba toka ahamie Yanga anaitwa mbwa na sio Simba tena. Huyu akaja akasema kwamba neno mbwa ni kitenzi msumbufu, kwamba ni kitenzi sumbufu. Kwamba bwana neno mbwa ni kitenzi sumbufu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mtazimaliza Yasini, mia kupendwa ndo jadi yangu. He, mbwa tena. Unaona bwana, huyu hapa amechukua kimstari cha Zuchu, anasema mtazimaliza Yasini, mi kupendwa ndo jadi yangu. So anasema kwamba haya ni mashairi tu, kuumizwa kuko pale pale. Huyu akaja akasema ndo huyo huyo bwana, kwamba ndo huyo huyo bwana. Huyu akaja akasema kweli yule ni mbwa, sio kwa ile miguu aisee. Huyu akaja akasema twangu, anasema kwamba tulia na kifua chako, wacha wenye makalio wapendwe. Tulia na kifua chako, wacha wenye makalio wapendwe. Huyu akaja akasema wewe ngoja Simba ampige na kitu kizito kichwani. Anasema kaka anajiandaa na pisi kali somewhere. Anasema hataki tu kuionesha. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz yuko na kipisi kikali fulani hivi somewhere. Sema tu ndo hivyo hataki kukionesha. Huyu akaja akasema Wazanzibari tatizo viburi. Wazanzibari tatizo mna viburi sana.
Kwa sababu kwamba ni mbwa asiyepatana na jua. Huyu akaja akasema he, anasema makalio yako wapi jamani? Au aliyaacha nyumbani? Kwa sababu kwamba Zuchu kuimba ni noma, ila kwenye kuvaa kiru. Huyu akaja akasema kama sio huyo basi ni Manunu. Huyu akaja akasema akisikia joto la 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 la. Huyu akaja akasema kwamba kaa unasemaje leo amekuwa ni mbwa. Huyu akaja akasema vipensi vya 2005 walikuwa wanavaga Yanga African kwenye Vodacom Premier League. Leo ndo Zuku kafanya mtoko. Huyu akaja akasema kwamba kutoka bosi mpaka mbwa, anasema maisha yanakwenda kasi sana. Kwa sababu kwamba mbwa yupi tena anabweka hu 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 hu. Huyu akaja akasema kwamba atakuwa Snoop Dogg huyo. Huyu akaja akasema sio hata huyo, anasema kwamba mbwa huudhi. Huyu akaja akasema kwani imekuwaje tena? Anasema kwamba njooni mjionee huku jamani. Huyu akaja akasema kwamba moyo utampaje shetani. Huyu akaja akasema kabaki mbe karijojo mbe, anasema malizieni na nyie. Huyu akaja akasema usitukane mamba na haujavuka mto. Kwa sababu kwamba Mondi na Zuchu hakuna mapenzi, hawa wanacheza na akili zetu tu. Kama huamini isevuni hii komenti yangu, mtakuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba hii komenti ni ya mwanaume au mwanamke. Yaani mahusiano ya Mondi na Zuchu yanacheza na akili yako. Anasema du, makubwa haya. Huyu akaja akasema kwamba ni mbwa asiyepatana na jua. Huyu akaja akasema mbwa gani tena? Kwa sababu kwamba Mondi mkwanguaji. Kwa sababu kwamba sema dogo anateseka sana, Mondi anamtesa sana. Huyu akaja akasema wakwangue baba, wakwangue. Kwa sababu kwamba hata sisi alitaka kwamba hasa sisi si alitaka mwenyewe. Huyu akaja akasema hata akiwa yeye, anasema kwamba hutasema sasa mbwa wewe. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kavaa Pampers jamani. Huyu akaja akasema kwamba nani designer wake, maana hunikela kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mbwa Mondi. Huyu akaja akasema mbwa gani tena huyo jamani, kwa maana mambwa ni wengi sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.